Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameupongeza uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kujipanga vyema ili kukirejesha katika hali ya kawaida kituo cha elimu ya sayansi ya bahari baada ya maeneo ya jengo lake kuungua kwa moto. Ali Rashid ameungana na taarifa hiyo.
Alipozungumza na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye pia ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, amesema hatua ya uongozi wa chuo hicho kujipanga kwa ajili ya kukifanyia ukarabati kituo hicho ili kiweze kurejea katika hali yake ya kawaida na kutoa fursa za kufanyika kwa shughuli za mafunzo na utafiti ni jambo la kupongezwa. Hivyo ameahidi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuunga mkono kikamilifu hatua hiyo. Rais Dr. Hussein Mwinyi ameridhia ombi la kushiriki katika mahafali ya kwanza ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo kwa mara ya kwanza itafanyika Zanzibar, eneo la Buyu, ambako majengo ya chuo hicho hupatikana. Mapema, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alimwarifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya kuungua moto kwa kituo cha elimu ya sayansi ya bahari mwishoni mwa mwezi uliopita na athari kubwa zilizotokana na moto huo. Alisema kituo hicho ni muhimu sana, hususan wakati huu ambako Zanzibar inatekeleza sera ya uchumi wa buluu, akibainisha umuhimu wake katika shughuli za utafiti. Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alitumia fursa hiyo kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wake kwa mafanikio makubwa. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Ali Rashid, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.